Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika nasaha na wasia ambao yuendee Waislamu wote ni kwamba YAHITAJIKA TUSAIDIANE KATIKA MAZITO ambayo kwamba yanayotufikia, na tuonyeshane mema ambayo kwamba ya kufanywa, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, kullu ma'rufin sadaqa wadalu ala alkhairi kafaili, kila jambo jema ambalo kwamba unalomsaidia mwendani wako ni sadaka umeifanya, na kumdulisha mtu jambo la kheri kama ulilolifanya. Ila kinachohitajika kwamba ule wema ambao kwamba unamfanyia mtu kumuondoshea matatizo, fanya kwa ajili ya Allah, kwa sababu utakapofanya kwa ikhlasi ndio unapata daraja mbele ya Allah. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anakuita siku ya Kiyama kwa ule wema wako uliofanya, na akakutangaza mbele ya watu ukawa maarufu na ukasamehewa dhambi yako, kwa maneno ya Ibn Abbas, kwa sababu innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura, kwamba zamani walipokuwa wakifanya mema wakifanya kwa ajili ya Allah, innama nut'imukum liwajhi llahi. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kilichofuatia, fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm walaqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Mwenyezi Mungu akawapusha na moto akawaingiza peponi, wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, kwa sababu hal jazau lihsani illa lihsan. Kwa hivyo tusaidianeni wakati panapohitajika kusaidiana, na tuoneshane mambo mema, kwa sababu yule unamuonesha jambo jema atakapolifanya wewe una share yako kwa ule wema aliyoufanya. Vile vile unapomuonyesha jambo baya akifanya, una dhambi zako kwa ule uovu ambao kwamba atakaofanya. Nasaha ni kwamba tusaidianeni kwa mazito kwa ajili ya Allah ili tupate kheri mbele ya Allah, na tuoneshane mema ya kufanya ili tupate thawabu wakati yule uliyomuonyesha jema anapolifanya lile jema. Asadallahu waqatakum wa ila liqa, fa shukran jazila, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.